Hello everyone, welcome back to my channel. Kama kawa, kama dawa, mabeta, mazuri, mafomia. Today I'm so happy and so excited. I get to record my first video with my Insta 360. See, I have prayed, guys. See, I have changad. Si nimesave, si nimechanga, si nimeomba. Lakini you know what? God's timing is always the best. And as I always say, I am here to brag about God. I'm here to brag about the things that God has done for me. Who knew one day, one time, chokora kama mimi, mtu bure kama mimi, ati inaweza fika bei ya Insta 360? Kama huyo si Mungu, huyo tunaweza sema ni nani? Yani my heart is so full, I feel so excited, I feel so happy. Alafu mazee, I'm still learning how to navigate this stuff bana. Bado I'm learning how to record, I'm still learning how to edit, the do's and don'ts. Please bear with me. Msinikimbie. Nimeinvest kwa hii kamera juu yenu cause I want to give you premium content. Mnisupport niende mbali. I promise nikifika huko mbali nitawatupia kamba mnifate huko juu. I know it's lonely at the top, but I would rather be lonely at the top bana. Huku chini it is very crowded. Yani today my heart is so grateful. I feel so happy. I feel so excited. Yani ina feel too amazing. Hii feeling yani sijui naweza i-express aje, but first of all I'm very grateful to God. Yani God has been so faithful. July was my birthday month. Imekuwa amazing, imekuwa fruitful. Money has followed me like Jesus. Unajua ubaya sisi binadamu tunapenda kulialia tu kila time. Hadi time yenye mambo ni mazuri, time yenye vitu zinaenda amazing, tunalia tu, tunalia tu. Mimi am the type of person napenda kucelebrate small small wins. Cause hiyo kitu yenye uko nayo yenye una take for granted, it is somebody else's prayer wish. Kuna mtu anaangalia hiyo maisha yako yenye wewe una complain kila time. Anatamani anaweza fikaje kukua kama wewe, anaweza ishiaje nyumba kama hiyo yako, anaweza dress aje kama wewe. So sometimes it is good to give thanks, to accept kama mambo ni mzuri, mambo ni mzuri. Na unajua tunaambiangwa nini? A grateful heart, a thanksgiving heart, it's like incense to God. Sijui kama hiyo kizungu ime make sense. Mnajua kizungu tunatumianga yenu hapa na pale. Juu mimi na masomo ni kama mafuta na maji hatuchanganyikani. Like yani when you go to God with thanksgiving, when your heart is grateful, ni kama manukato kwa Mungu. So ndio Mungu akupatie hizo vitu mingi, hizo vitu kubwa kubwa zenye unaomba. Umejaribu hata kupause for a moment siku moja tu umwambie mazee leo, I'm not here to ask for anything. I'm not here to beg you for anything today. I've just come to say thank you. Cause it is nature of human beings. Hata saa zingine tu binadamu unamsaidia, hata akwambia asanti. Ama unakopesha mtu kitu siku ya kumuitisha na kwambia hata siku ingine usiwahi nikopesha. Human beings are very ungrateful. But kama kuna kitu moja, yani if there is one heart that I have perfected, is the heart of being grateful, the heart ya kuridhika na vitu ndogo ndogo nikingoja hizo vitu kubwa kubwa juu zinakuja, si eti hazikuji. Tunajua ni vitu za kupita, lakini make sure tafadhali zimepita kwako. Na venye tu nasemanga, ukiangalia na macho mzuri utaona ni motivation. I am here to motivate somebody who thinks it is not doable, that it's doable. Lakini ukiangalia na macho ya wivu utachukulia ati mi na brag sijui nini. But kama ni kubrag about God, I'm gonna brag about God any day, anytime. Juu mahali amenitoa mazee, hakuna mtu anaweza nitoa huko. Me, I would stand here today and say I am who I am today because of God, bidii yangu and kindness from strangers. Juu sasa ukiomba Mungu akam, Mungu haezi shuka mwenyewe. Mungu huwa ana come through watu. Na ndio maana mi huwa na emphasize on treating people nicely, on being nice to people, being respectful. You never know. Okay, wacha hata tuachane na story za karma ama being nice to somebody because they'll be nice to you. No. Just be a good person because it is just the right thing to do.
Me, I treat everybody the same. Whether umebeba gunia kwa mgongo, whether uko ndani ya Prado, nina kutreat the same. Mi na treatingi as long as wewe ni you're created in God's perfect image. Mimi siwezi dharau mtu, siwezi angalia current situation ya mtu nione ni kama ati mimi ni mspecial. There is nothing special that I've done for God for me to be here. The only thing I can do is become a stepping stone for somebody. You see, like for somebody like me, I keep saying, oh, I wish I had nicer parents. I wish I had nicer uncles. I wish I had nicer friends. I decided to make the change that I've always wanted. Nikaamua I will be that nice cousin, that nice auntie. I'll be that nice friend. Like, I decided to be entirely a good person. Najua kuna watu wananisikianga, wananisikia ndufia, but kama tushako ride in any way ama nikakukosea mazee, itabidi umenisamehea na ujue nilireform jo. Na pia kama utaamua utanisamehea hiyo kesi itabidi uache nikafanye na sagodi juu sasa ita, eh? Anyway mazee, I'm so excited. Today I don't even have much to say. I'm grateful. Life is beautiful. Life is amazing. This is my first video with my new camera. Bear with me, with time nita perfect, nitaiva mbaya. Eh? Eh? Alafu bana, ukijisikia ni kama unaweza ni support, tili namba inakuanga pale kwenye bio za mafuta full tank hapo hivyo, nitashukuru bana. Here we are here to brag about God, spread kindness, positivity. Hapa hatutaki negative vibes, eh? Pedi wa ma good times. Yani, I'm truly grateful mazee. And if you're here watching this video, I don't take you for granted. Thank you for even taking your time to listen to my Jaba stories. Nakupenda, subscribe, share, like, comment. If you're going through a lot, just hang on there. As long as you're breathing today, that means that God is not done with you yet. God is preparing amazing things for you. Hey, hang on there bana, usikue na pupa. I've been there, I know how it feels. When I say I have experienced God, I know what I mean. Yani mi nimeona Mungu na macho yangu yote mawili. Mazee nawapenda sana na God awabless sana. Na mkae hapa hivi mazee, premium content ina road. Alafu kama mko na suggestion ya vitu mungetaka kuona, kwani mi udu? Kwani mi udu nini? I am here for you. Mazee na nawapenda. God pia anawapenda most jo, hata sijui niseme nini. Yani life is beautiful, life is amazing, God is amazing, God is beautiful. Msijali nakaa nikiangalia angalia kamera juu naona ni kama bana, unajua hii kamera ni bei ya motorbike ingine bana, naangalia naona ni kama bana inaweza anguka bana pesa yangu. Lakini nikikaa nayo wiki nitazoea venye nilizoea kukaa na bike. Anyway guys, nawapenda. Mkuwe na jioni poa. Kama unaona hii video asubuhi, ukuwe na very fruitful, very productive day. Yani kila maisha inyoke tu. Wenye mnafuatilia maisha yangu itabidi mmefunga seat belt juu sahii ndio tumefika kwa mteremko, unaona? Sasa sijui utaduaje. Wenye hamunipendi mi nawapenda na ninawaombea muishi maisha marefu, muone nikinunua Range Rover White, Range Rover Vogue, Milk White in color. Hapo ndio kanisa mnasema amen, alafu mnatuma Western Union. Ama mnadhani hiyo Range Rover pesa ya kuchanga 50 50 na nduthi itatosha? But anyway, as we say, adios muchachos. Cheki kuzo yangu hapo hivyo venye anaenjoy cruise, utasema yeye ameniandika kazi ya dereva. Huyu nitakuja muangusha ang'oke meno ndiye akuwe na heshima na atie adabu. Juu anataka kukaa ni kama ananizoea zoea, lakini nampenda. Wacha ni unaona hapo nimeingia kwa fundi. Bike ipigwe service juu imetoka ushago nini nini, vumbi ya gishagi itolewe, ibadilishwe oil nini nini. Hamwezi elewa, na mkuje niwapeleke ride. Na kama